Hey guys, welcome to Wazito TV 254 na leo tuko na Prince Sakala TV. Leo ukiniona hapa niko na pastor anaitwa Pastor Joseph ama nimekosea?
Ya, ni kweli naitwa Pastor Joseph Irungu na Gumzo.
Aha.
Yes.
Okay, Pastor Joseph, wewe unashiriki kanisa gani? Ama unahudumu katika kanisa gani?
Nahudumu kanisa ambalo linaitwa Jesus Reigns Ministries International, liko hapa tu Kamkunji, stage ya tatu.
Okay, na leo tumeona umekuja hapa Center of Hope. Nini imekuinspire mpaka ukafika pahali kama ukafika hapa siku ya leo?
Nimekuja kwa ajili ya mwaliko wa kushukuru Mungu kwa sababu ya miaka ile ambaye Mungu amemwezesha Apostle Charles pamoja na washirika wake. Hiyo ndio imenileta mahali hapa ili tushukuru Mungu pamoja na wao na tufurahie, kwa sababu ninajua Apostle Charles pamoja na hili kanisa mahali wameanzia na kufika hapa ni vizuri, nikuja nishukuru Mungu.
Okay, alafu pia tumesikia mlipatana, wewe ni rafiki ya Apostle Charles sana. Sijui utaweza tubriefia tu venye utuambie venye mlipatana.
Tulipatana naye mwaka wa 2017, wakati ambapo tu tulikuwa tunaendelea na huduma. So akawa kwamba anakuja tunaomba pamoja mahali pale kwetu kanisani. Baadaye nikajua kwamba kumbe ni mhuduma, sio tu mtu anayekuja na tunaomba. So nikafuatilia nikajua kwamba ni mtumishi wa Mungu, na hadi siku hiyo mpaka wa leo mimi huwa nashiriki na kusimama na mtumishi, ingawaje pia tunafanya kazi kwa pamoja katika ushirika wa wachungaji wa eneo hili la Kamukunji. Yeye ni secretary, mimi pia ni chairman wa wachungaji.
Okay, umeona leo amefanya event, wamefanya event ya ku anniversary ya manini ya praise and worship.
Anniversary.
Sijui wewe unachukulia je hiyo.
Ya, ni muhimu. Ninajua kwamba vitengo vyote katika kanisa linafaa kuheshimiwa, na ni jambo la kwanza kushuhudia kwamba kuna celebration ya praise and worshipers na ina celebrate ni kanisa mzima. So pia imeni inspire, imenitia moyo pia kurudi pale kanisani, waimbaji wetu wanaweza tenga siku yao na kushukuru Mungu kwa ajili ya yale Mungu amewatendea.
Pastor, ukiongelea swala la vijana, vijana leo wamefanya anniversary ya mziki ya praise and worship. Wewe kama kiongozi unaweza advice aje?
Nitawashauri kwamba waweze kuendelea na pia wajitie nguvu katika Bwana. Najua vijana wako na challenges, wako na vikwazo vingi, lakini vijana wanapoendelea unakuta kwamba wanaendelea vizuri, wanapata nguvu na pia wana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Tumeona vile wamefanya mambo makubwa siku ya leo, so they can go far, wanaweza enda mbali, mradi tu ni kujitia nguvu na pia kushikiliwa. Sisi wachungaji tutambue vipawa zenye ziko ndani ya vijana na tuzishikilie na tuwasaidie mpaka waweze kufika, kwa sababu wengine ni mwanzo tu, wakishikiliwa wanakuwa watu ambao watakuwa wakubwa.
Mchungaji, ukiongelea wachungaji kama viongozi katika wachungaji, serikali inawategemea katika kutoa mwelekeo kwa vijana, kwa jamii. Wewe kama mchungaji unaweza ni usia gani unaweza toa kwa serikali?
Ninashauri pia serikali ipate kuingilia na kusaidia vijana wetu. Nimesikia wakati mwingine kwamba kuna idara mbalimbali especially ya michezo na kuigiza, waweze kushirikiana na vijana wetu na kukuza zile vipawa zile ziko ndani yao, na ninajua kwamba wataweza kuwa wazuri na watapata kuwa siku ya kesho ya vijana wetu itakuwa bora zaidi kuliko leo. So ni kuwaombea na pia kushauri serikali itafute vijana vile ambavyo wanaweza kusaidiwa na pia watie bidii. Asante.
Pastor, tukielekea mwaka, tunaelekea kufunga mwaka na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Wewe kwa mipango yako na ulikuwa umepanga nini? Achievement zenye ulikuwa umepanga hii mwaka zimeachieve?
Ya, tunaendelea vizuri kule kanisani, vijana wetu wanaendelea vizuri, wako na mkutano kuanzia mwisho wa mwezi wa 11. Vijana tunaona vile ambavyo tuna watia nguvu katika hali ya kufanya mikutano yao pasipo kuingiliwa, ni kusaidiwa tu na kupewa kitu inaitwa mentorship.
Hayo mengine inafuata. So ninashukuru kwamba pia nimekuta mahali hapa kwamba mchungaji Apostle Charles anatambua vipawa vya vijana na kuzitia nguvu na kuwapa mashauri na kuzimenta. So ninashukuru sana.
Mchungaji, ukiongelea kule kijana na kutazama mwenye yako pale nje, ni wasia gani unaweza mpea wewe kama kiongozi wa familia, kiongozi wa kanisa, mhudumu, pastor?
Kama mtumishi wa Mungu, mzazi na pia kiongozi, ninashauri vijana wapate kumjua Mungu na kila mtu aweze kupata nafasi ya kushiriki katika hali ya kutumikia Mungu.
Yeah.
Vijana, mambo ni mazuri. Mi maisha yangu yalipata kubadilika wakati nilikuwa kijana. Sikungoja uzeeni kwamba wakati niliingia kwa ndoa ndio sasa maisha ikabadilika. Nilianzia pale nikiwa kijana na nikaamini Mungu na nikamtumikia Mungu, akanipa ndoa, akanipa jamii. Sasa mimi namtumikia Mungu. Kwa hivyo hakuna mipaka. Mtu yeyote ambaye anatumikia Mungu anapata kuona kupata afueni katika maisha. Kwa hivyo vijana wetu, mtumikie Mungu, muingie kwa makanisa na pia mwe watu wa kuomba sana, sababu vijana wanavamiwa. Tunaona shetani vile amejitoa kumaliza vipawa vya vijana wetu, lakini wakiwa kwa kanisa, kwa nyumba ya Mungu na watii, wawe na ushirika mzuri na wazazi wa kiroho na wazazi wa kimwili, wataenda mbali.
Okay, Pastor, pia tumeona vijana wamekuwa wanaanzia kwa kanisa, lakini most wanasema kanisa isupport vipaji vyao, so ndio inabidi wanaenda huko kwa secular. Examples tuko nazo, tunawajua. So we mnafanyaje kwenyu kwa kanisa ili kuzuia maneno kama hayo?
Kuzuia mambo kama yale yanayotukia ni kuwasaidia vijana. Tunajua kuna changamoto and especially wakati kama huu ambapo vijana wanaingia kwa nyumba ya Mungu, wanakuta labda hakuna jambo lolote lile ama miradi ya kuwasaidia kusimama, lakini kitu tunajua ya kwamba Mungu hajawahi shindwa, na mtu ambaye anajitoa kwa Mungu, Mungu atamsaidia. Kwa hivyo vijana wetu, zaidi ya yale ambayo mnapata, zaidi ya kenye mnataka, ni vizuri kutegemea Mungu. Mimi nilitegemea Mungu bila mtu yeyote na nimefika mahali nimefika. So hata unapoingia kwa kanisa, usiingie na mambo yoyote yale unayotaka. Let the will of God, wacha mapenzi ya Mungu yatimie kwa maisha yako na atakusaidia. Kwa hivyo ninachosema ni kwamba vijana wajaribu sehemu yao, waweze kusimama na kufanya mapenzi ya Mungu katika maisha yao kutimia. Jambo lingine, vijana ni vizuri watafutiwe miradi, watafutiwe miradi. Saizi kuna miradi mingi ya wanaweza tafutiwa na wenyewe pia wanaweza kuinspire, kujiinspire wenyewe, kujimentor kwa njia ya kuinuka, na najua Mungu atapata kuwasaidia na kuwawezesha kwa kila jambo.
Okay, sasa nataka uadvise wale pastors wenye wa support talent ya vijana ya kanisani, alafu tukimalizia.
Okay, napomalizia nitauliza wachungaji kwamba ni vyema tuweze kuwa wakaribu sana na vijana wetu, tusiwaachilie, tuweze kushikana na wao na pia kuwasaidia. Na pia ni vizuri tuweze kujua kwamba kesho ya hawa vijana ikikuwa sawa ama ikikuwa bora, hata sisi tutakuwa secure, tutakuwa safe. So when our young people, young men wamesaidiwa na maisha yao iko sawa, unakuta kwamba hata sisi wenyewe tutakuwa sawa. So kusaidia hao vijana ni kesho yetu kuwa bora. Let's mentor them, let's pray for them, let's encourage them in any way and all shall be well. Thank you, sir.
Okay, haya, asante sana. Naona pia muda umetupa kidogo. So ningependa kupa muda then uende nyumbani usalimie pia familia, uambie tumewasalimia Wazito TV na Prince Sakala. Wacha sisi tuendelee kupiga kazi.
Yes. Asante.
Asante.
Bless you.
See you next time, guys.